Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Kijana na Maendeleo. Leo ni siku nyingine tena, tuko na mgeni wetu hapa Mr. Lamax. Tuko naye tutaongelea mambo mengi kuhusu vijana na maendeleo. Vijana wana changamoto nyingi sana, watu wengi, vijana wengi wamemaliza chuo huko, wengi wako mitaani mpaka sasa hivi hawajapata ajira. Tuko na Mr. Ramax hapa, atatuelezea kwa kina zaidi na kutunyambulia. Karibu mgeni, naomba jitambulishe tafadhali.
Amenitambulisha kwa jina la Lamax, lakini jina langu kwa kirefu ninaitwa Lackson mjukuu wa Tungaraza. Ninashukuru sana kupewa hii nafasi ya siku ya leo na pia kuliweka jina langu kuwa wazi, maana ndio lililoandikwa kwenye cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo ukiona nimefika katika eneo kama hili, ujue kuna mambo mazuri sana ambayo siku ya leo utakwenda kunufaika nayo kama wewe msikilizaji wa kipindi ambacho kila siku kinaongozwa na dada yetu Asha.
Asante. Mr. Ramax, karibu sana katika studio zetu. Unajisikiaje kuwepo hapa?
Jisikia vizuri sana maana hii ni studio maalum sana.
Okay. Jisikie huru. Sasa Mr. Ramax, hapa kuna maswali tu machache ya kwenda kushare mimi pamoja na watazamaji wangu. Wewe unaongelea vipi hili soko la ajira kwa vijana wa Tanzania kwa sasa?
Soko la ajira kwa Tanzania kwa sasa hivi limekuwa dogo, na nikimaanisha dogo ina maana ukosefu wa ajira umekuwa ni mkubwa sana. Tofauti na miaka ya nyuma, mtu alikuwa akisomea mfano wanasheria, ilikuwa Tanzania wanasheria walikuwa wachache. Kwa hiyo yani mtu akimaliza wanamng'ang'ania. Yaani mtu anasoma tayari ame position fulani inamsubiria, lakini kwa sasa hivi kwenye sekta hiyo ya sheria watu wamekuwa wengi sana. Unaweza kukuta nafasi inatakiwa moja, lakini wanaenda watu 4,000 kuomba nafasi hiyo moja. Kwa hiyo soko la ajira limepungua sana, sio tu upande wa arts, lakini pia kwenye sayansi napo ni hivyo hivyo, soko la ajira limepungua, ukizingatia sana masomo yamekuwa kwenye nadharia kuliko kwenye vitendo.
Wewe unahisi ni sababu gani ambazo zinachangia soko la ajira kupungua kwa Tanzania?
Soko la ajira si kwamba limepungua tu Tanzania yenyewe, bali duniani kote soko la ajira limepungua, lakini kwetu hapa nahisi limepungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kinachopunguza soko la ajira cha kwanza kabisa ni teknolojia. Teknolojia ndio inayopunguza soko la ajira kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kuna watu ambao wanaweka tumaini lao kwa wanasiasa ya kwamba mgombea fulani akiingia atatuletea ajira, na yeye naye anawaambia hivyo, wanadanganyika. Lakini kwambie tu ya kwanza, teknolojia ndio inayopunguza watu. Tuchukulie mfano, zamani watu walikuwa wanachimba mitaro kwa makoreo, kwa hiyo ilikuwa watu wengi wanaajiriwa kuongeza kipato kwa ajili ya kuchimba mitaro, lakini sasa hivi wameleta magreda. Kwa hiyo wale watu wote waliokuwa wanaajiriwa kwa ajili ya kunanili kupiga kokoto, kufanya nini, kuna ambao wengine greda limewaondoa, kuna watu wengine ambao maroboti wameondoa kwenye viwanda, Kwa hiyo imepunguza watu wengi. Lakini pia ukija kwenye vitu hivi vingine kama mfano wa IT, ilikuwa watu makameramani sana walikuwa wanapata hela kwa kupiga watu picha na kuuza. Lakini siku hizi watu wamekuja na smartphone.
Self
Mtu anajipiga selfie, mtu anajipiga yeye mwenyewe, anaweka kwenye kompyuta yake. Labda anaenda kusafisha moja, mbili au tatu, siku zinaenda.
Yeah, sawa, asante kwa maelezo yako. Sasa Mr. Ramax, unadhani vijana wa Tanzania wafanye nini au mbinu gani wafanye waepukane na hili dhuruba la kukosa ajira?
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unaweza kuwashauri wafanye?
Cha kwanza kabisa ni kijana kujitambua, kama kipindi kinavyoitwa Kijana na Maendeleo. Ina maana kijana unatakiwa kuwa na maendeleo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kijana atambue anataka nini kwenye maisha. Unajua usipotambua unataka nini, hata hicho kitu kikija hautakihitaji. Lakini ukitambua kabisa ninataka kitu fulani, utakipata. Kwa hiyo na cha kingine ni kwamba kijana inabidi uangalie vitu ambavyo vinaendana na mazingira uliopo. Inawezekana kabisa walalamika kwamba huna hela, lakini kwenye mtaa wako hapo watu wamekosa maandazi. Kwa cha kwanza kabisa angalia tatizo lilopo hapo. Kwa nini?
Ninaamini ya kwamba kila mtu ameletwa kwenye dunia hii kutatua tatizo fulani. Bill Gates aliletwa, ametutatulia tatizo la watu tulikuwa tunasumbuka kutype sana, wengine wana miandiko mibaya. Kwa hiyo Microsoft Word imetuletea watu wengi tukaonekana tuna miandiko mizuri. Kwa akatatua hapo.
Asante sana.
Umeona?
Asante sana Mr. Ramax kwa maelezo yako mazuri. Sasa labda nikuulize swali, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Swali la mwisho, unadhani serikali ni chanzo cha vijana nao kukosa ajira au la? Kwa maelezo mafupi, mzee Ramax.
Serikali nayo kwa asilimia zake imechangia pia vijana kukosa ajira, na upande huo ni kwa kupitia upande wa elimu. Maana wengi wanapewa elimu ya shuleni ya kutafuta thamani ya X, lakini huku mtaani X haipo.
Mtangazaji wangu.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba serikali imeweka sana nadharia, na wakati ukija kwenye mtaa ni vitendo. Huku tunahitaji kuona kitu kimefanyika, tunahitaji kutuambia nitafanya kitu fulani, tunahitaji kukiona. Kwa serikali pia ina jukumu kubwa sana kubadilisha mfumo wa elimu iwe kwenye vitendo zaidi kuliko kuweka siasa.
Sasa. Sasa, asante mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kijana Maendeleo, nadhani umenufaika kwa maneno machache tuliyoongea naye Mr. Ramax. Na vile vile, hebu kijana jaribu kujitambua, usubiri kuajiriwa, jaribu kujiajiri mwenyewe. Hebu jaribu kufanya mbinu yoyote aweze kufanya kimaisha, usitegemee sana serikali. Tunadhani mmemsikiza sana Mr. Ramax vizuri. Kabla tujakuaga, tunaomba kwanza Mr. Ramax atoe shukrani zake za dhati na vile vile ushauri kwa vijana ili wafanye nini ili kuepukana na dhoruba hili, maana yake itatukost.
Nashukuru sana kupewa nafasi nyingine, maana wazungu wanasema golden chance never come twice. Kwa hiyo na mimi naye natumia vizuri nafasi hii. Kwa hiyo napenda kutoa ushauri wa mwisho kwako wewe kijana ulioko shuleni, kwako wewe ulioko nyumbani, ni kwamba hebu tambua maono ambayo yako ndani yako. Maana nitaweka kidogo na maneno aliyosema Sulemani mfalme, anasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Kwa usipokuwa na maono wewe kijana, ni wapi unataka kufika, lazima utapotea. Utakuwa unataka kuwa daktari, lakini kila muda unamwangalia Diamond. Kwa hiyo utakuwa unashindana na ndoto yako. Ukitaka kuwa daktari mkubwa, hebu kaa, associate yourself with doctors. Soma vitabu ambavyo vinaendana na hiyo ndoto yako. Lakini wewe unataka kuwa daktari, muda mwingi huko YouTube unatafuta video za Diamond, utakuwa umechengana na ndoto zako. Kwa hiyo angalia unataka nini na vitu ambavyo vitakusaidia wewe kufika huko.
Asante sana. Sina la ziada mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha maendeleo na vijana. Tuonekane tena juma lijalo usiku na wakati kama huu. Asante sana.
Bye bye.
Sio kipindi cha watoto hichi.